Yangu katika iman, napenda kukuamkia maamkizi ya ahlul janna, maamkizi ya watu wa peponi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu, leo nina nasaha fupi na sitoongea sana, lakini nasaha fupi italeta nahisi italeta mafanikio makubwa katika dunia yetu na pepo yetu na akhira yetu. Ndugu yangu, tuunge koo, tuunge udugu. Udugu ni jambo zuri. Udugu mkipendana, basi maisha ya duniani yatakuwa raha na ya akhira yatakuwa yenye raha. Ndugu yangu, futa kosa kwa ajili ya udugu, bali usifute udugu kwa ajili ya kosa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha, anasema kullu ibn adam khataa wa khairu khata'ina tawwabun, sote sisi ni wakoseaji na atakayerudi kwa Mola wake basi huyo ni mbora kati yao. Na Mwenyezi Mungu amelithibitisha hili ndani ya Qur'ani alivyosema, innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya waumini sote ni ndugu. Fa aslihu baina akhwaikum, na jaribuni kusuluhisha ndugu yangu. Mkipendana ndugu zangu katika dini, katika iman, basi maisha ya duniani yatakuwa ya raha sana na ya kesho akhira yatakuwa ya raha sana. Undugu unaponawiri ni kama mvua inapokuja unaemesha, inapoondoka uacha athari, na hii itakuwa sababu ya kwenda kujitetea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Utamwambia Allah, tulipendana kwa ajili ya dini, sikutaka ndugu yangu afilisike kwa ajili ya maisha ya duniani. Nilitumia expenses za aina yoyote kumfurahisha ndugu yangu. Ndugu yangu Muislamu, pendaneni, saidianeni katika maisha ya duniani na kesho akhira Allah ataenda wasaidia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mkono kwa mkono hadi kupendana, mkono kwa mkono hadi peponi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.